Yes, kwenye moja na mbili chocho letu bwana, katika chocho la CARRYMAStory leo limemgumia mmoja kati ya washikaji zetu ambao pia ametrendi sana kwenye social media. Unakumbuka BSS 2019, namzungumzia Hamisi. Hamisi alitake over sana. Sasa leo tunaye Hamisi. Hamisi, mzee baba, inakuwaje?
Poa.
Uko fresh?
Fresh.
Ndio kisa unachokani mzee wangu?
Ndo mtaani.
Anyway, Hamisi, baada ya kutoka BSS sasa. Baada ya kutoka BSS maisha yalikuwaje?
Baada kutoka BSS ujue maisha ya BSS ni magumu. Mimi kama nisingemshauri mtu yoyote kushiriki BSS. Kwa sababu ni maisha magumu ambayo maisha ambayo unatarajia unaenda pale unaenda kufanikiwa, kumbe unaenda kufeli zaidi.
Kwa nini?
Bora tu ungekuwa na maisha yako ya kawaida, ungeacha tu mwenye mtaani. Kwa hiyo hamna kitu, hamna kitu. Yaani hamna kitu kabisa yani.
Kwa hiyo wale washindi wale wakina Meshak hawajapewa mpunga wao na hamna kitu ambacho kinaendelea huko.
Hii sasa kama angepewa singekuwa shaachia nyimbo. Wewe umeona kuna nyimbo aliyoachia hata moja? Yuko wapi wewe Meshak? Unamsikia? Asikike, hamna kitu kabisa. Yupo tu anahangaika na maisha yake. Hamna hata 100 aliyokuwa nayo. Kama uamini mpigieni simu bwana Meshak, una hata 2000 hapo nitumie. Milioni 20 mwaka huu ulikuwa mwaka jana milioni 20. Aseme bwana nimepewa milioni 5 au nimepewa shilingi 50,000. Mama yangu vile hajapewa hata 100. Ana hata 100 hana Meshak. Yupo tu na maisha yake na wengine. Kwa hiyo ni hivyo tunaenda pale mwenye bahati ni mimi tu. Basi peke yangu. Wale upepo wangu mimi peke yangu nimekuwa.
Ni upepo wake mjini.
Yaani hata ukifuatilia hata wao kina Kayumba hakuna aliyekuwa maarufu zaidi yangu mimi. Ni mimi tu peke yangu na kibarakashia changu. Kwa hiyo wote yaani hamna kitu kabisa, garagaza. Wengine wanaimba makanisani tu kwa sasa hivi. Hawana mipango. Hivyo hela ziko wapi? Kuna mwenye hela anunue pesa hata kigari cha milioni 5 atembelee au amnunulie mama yake shamba huko mkoani. Hakuna kitu, yupo tu. Kwa hiyo hamna kitu. Yaani hamna kitu kabisa.
Noma sana mzee wangu.
Maisha ya kuedit yale. Maisha ya kuedit.
Una edit sana.
Mimi sinakwambia ukweli. Mimi nidanganye nini? BSS imeisha. Yale maisha ni ya kuedit basi. Unaedit maisha, maisha yanaendelea.
Kwa pale zilikuwa mbwembwe tu.
Mbwembwe bwana. Zile mbwembwe tu. Simpige simu jamani, mnawajua, wapigeni simu bwana bwana unayo Jumanne Mnaidi ulikuwa bei gani? Sijui Kala Jeremiah, sijui Kayumba Sarafina ulikuwa bei gani? Wakwambia ukweli. Hawezi kusema ukweli, sio wanaogopa, hawezi kusema. Lakini mimi nakwambia ukweli kwa sababu haya kwa kula BSS mimi ndo nilikuwa nakula shilingi kula not kula 50,000 na kitu. Mshindi alikuja kuchukua anakula 20,000. Kaja kuchukua ushindi. Anasema kula tunampa mtu ushindi. Mbona sasa mimi ushindi? Watu kula mwenye kula nyingi, watu wengi wanafuatilia ni mimi. Kwa hiyo ile ni michezo tu mzee. Ile ni mchezo ambao ushapangwa, unajulikana mwanzo na mwisho kama movie za Kiswahili. Kwa hiyo ni hivyo, hamna kitu kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi Hamisi una management sio?
Tunapambana tu mwenyewe. Wao walikuahidi hao washenzi watakusaini lakini hamna kitu. Kwa hiyo ni hivyo, tunapambana tu wenyewe ni hivyo.
Okay, basi poa pamoja sio.
Poa.
Miaka 6 au 7 iliyopita nishai kuzungumzia swala la shindano la Bongo Star Search kupitia wimbo wangu wa Salamu Zao. Nilizungumzia kuhusiana na washindi ambao huwa wanapatikana kwenye Bongo Star Search ambao kawaida huwa wanalipwa milioni 50. Na niliuliza hizi milioni 50 zao huwa anazila nani? Kwa sababu kiuhalisia ukikutana nao ni watu ambao hawaendani na milioni, hawafanani na milioni 50. Umeelewa? Nilijiuliza mwenyewe kwamba je, aidha hawazipati au kuna ujanja ujanja unaendelea. Nilimzungumzia pia Madam Rita akiwa kama ndio mwandaaji au mkurugenzi wa hayo mashindano kwamba milioni 50 zao anazila nani, hebu wekeni hadharani. Lakini leo nimeona mshindi wa mwaka jana ameenda kulalamika au analalamika na naibu waziri amechukua hilo jukumu ikiwa ni waziri mwenye dhamana amefanya place kwamba msanii analalamika hajapewa milioni 50 zake. Nadhani haya ni matokeo ya vile vitu ambavyo huwa wanavizungumza kwenye nyimbo zangu. Sometimes unaweza ukachukulia poa, lakini majibu huwa yanakuja. Nadhani tuache ujanja ujanja. Tuache kucheza na vipaji vya watu. Kama kuna ukweli juu ya hili kwamba artist kweli hajalipwa au mshindi hajapewa hela yake, nadhani watu wanatakiwa kuwa serious na vipaji vya watu. Unapomwahidi mtu kitu hasa kwenye swala la mashindano, acha kucheza na akili yake. Nimeona kwenye yale maelezo kwamba kwenye ile milioni 50, milioni 30 ni kwa ajili ya kumfanyia promotion. Acheni huo udoanzi.
Mpeni mkwanja wake wote milioni 50. Masuala ya promotion ya nini atajua mwenyewe. Milioni 30 nzima unamfanyia wewe promotion ambaye umesema ni mshindi anapewa milioni 50, alafu unasema milioni 30 inaenda kwenye kumpromote. That's not true. Hiyo sio fair kabisa. Huo ni ujanja ujanja bado unaendelea. Nafikiri iwe inawekwa basi tujue kwamba mshindi anapata milioni 20, milioni 30 itaenda kwenye promotion. Hili hebu naibu waziri kuwa nalo serious, kwa sababu hawa watu wanacheza na vipaji. Mimi nalipenda tamasha la Bongo Star Search kwa sababu nilikuwa naamini linavumbua vipaji, japokuwa vipaji vingi vinavyotokea Bongo Star Search huwa haviendi mbele. Sielewi tatizo ni la wasanii wenyewe ambao wanapitia Bongo Star Search au ni waandaaji wa Bongo Star Search wenyewe huwa hawatilii mkazo baada ya mashindano kuisha. Lakini nimekuwa disappointed zaidi baada ya kupata ukweli juu ya kile ambacho nilikuwa na wasiwasi nacho. That's not fair. Madam Rita, mpe mkwanja wake huyo kijana, alafu mambo mengine tutazungumza baada ya kumpa mkwanja wake.
Ambacho nataka nikizungumzie ni kwamba Bongo Star Search nimeshapata ushindi, ndio wameshanipa ushindi, lakini kuna ahadi ambazo walikuwa wameshaziahidi au zawadi ambazo zinatolewa kwa washindi sikuweza kufanikiwa kuzipata kwa muda. Waliweza kunipa milioni 1 ambayo nishaipata, walinipa muda sio mrefu, lakini kuna milioni 1 ambayo inazungumziwa kwamba ni milioni 2. Hiyo milioni 1 ilikuwa sio kwenye zawadi. Niliwauliza pia nikasema kwamba hii milioni 1 ni vipi? Wakasema kwamba hii milioni 1 ambayo tumewapa saizi, walinipa mimi milioni 1, mshindi wa kwanza, wa pili 700,000, ikawa inashuka mpaka mshindi wa tano. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kwa ajili tu ya kutupongeza basi. Kwa hiyo hela ambayo nilikuwa nimepata ni milioni 1 peke yake. Ndio. Na kwenye mikataba ya kurekodi nyimbo au kufanya audio ambayo inavyojulikana ni milioni 30 kwa ajili ya kwenye management, kwamba naweza nikafanya nyimbo, nafanya video, nafanya promotion na kila kitu ni milioni 30. Lakini hatujabahatika pia kufanya kazi ikaisha. Nimebahatika kufanya nyimbo moja ambao kwa bahati mbaya sana kuna mazingira ambayo yalitokea pale, najua mnajua kuna mazingira producer huyu na huyu hamjafahamiana na hivi vitu vingine, kwa hiyo hatukuweza kwenda sawa sana. Nikarekodi nyimbo, bahati nzuri au mbaya hawakuipenda pia na wenyewe wakasema no, haipo kwenye ubora ambao tunakusikia wewe au tunakujua wewe, kwa hatukufanya tena kazi nyingine. Kwa hiyo ni hiyo nyimbo moja ambayo nimeshaifanya na hawakuikubali kwamba hatuwezi kushuti video maana haipo kwenye, yani wenyewe kwamba tunaiachia, no, haipo kwenye viwango ambavyo wanavitaka wenyewe. Kwa hiyo nimefanikiwa kufanya hiyo nyimbo moja.
Ambayo ni pesa ya udhamini. Sasa majibu ambayo tumeyapata kutoka kwa Star Media ni kwamba walishawalipa pesa zote, na hizo pesa zimelipwa kwa awamu. Walilipa awamu ya kwanza, wakawalipa awamu ya pili, lakini vile vile wakawalipa awamu ya tatu ambayo makubaliano yao yalikuwa kwamba baada ya shindano sasa kumalizika watamalizia kile kiwango cha pesa ambacho kilikuwa kimebaki. Kwa hiyo kwa maelezo ambayo tumepata kutoka Star Media kwamba pesa ya mwisho kabisa ambayo BSS walikuwa wanaidai Star Times imelipwa mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba kwa sababu shindano lilifanyika tarehe 24 mwezi wa 12, maana hiyo pesa imetoka mwezi wa kwanza, wiki chache tu au siku chache tu baada ya shindano kumalizika. Sasa mnaweza mkakubaliana na mimi kwamba sasa hapa tunaona kwamba kuna mazingira fulani ya sintofahamu, na tunafahamu namna gani ambapo vijana wamejitoa, wamejituma, wamefanya kazi nzuri, wana malengo, wanatamani kuona kwamba sasa na wao malengo yao yanafikiwa, lakini tunaona kwamba kuna mazingira fulani ya vikwazo ambavyo kimsingi kama serikali, lakini kama wizara ambayo tunasimamia masuala haya ya sanaa, tusipoyafanyia kazi yataleta shida kubwa kwenye tasnia hii ya sanaa. Kwa hiyo kimsingi utetezi wote ambao ameutoa Madam Rita si kweli na ni uongo, na sasa tunapata shida kwa sababu watu ambao tulikuwa tunawategemea, na hii naomba tu niliweke wazi kwamba tunapozungumzia watu ambao au kampuni ambayo inafanya vizuri sana kwenye kuibua vipaji vya vijana, hatuwezi kuacha benchmark. Wanafanya kazi nzuri kwa maana ya BSS, lakini sasa kwa hili kwa kweli sisi kama wizara hatuwezi kunyamaza na hatuwezi kulifumbia macho.
CarryMastory Live.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.